Kiroho mlio mahali hapa, nianze kwa kuomba msamaha kwa kosa ambalo nitafanya. Dakika mbili ulizonipa zinaniwia shida kidogo, niseme nini katika dakika mbili. Kwa hiyo kama nikizidisha kidogo, naomba Baba unisamehe. Ndugu zangu wa Kristo, nimewiwa kuzungumza maneno machache kwa sababu ya mambo mengi na mambo makubwa ambayo Bwana amenitendea. Nimekaa gerezani miezi 8. Nimeona mambo mengi ya ajabu sana. Na nilivyotoka gerezani, waandishi wa habari walikuwa wengi wakinitaka nizungumze, na nilikuwa na nia dhahiri ya kuzungumza na taifa, lakini niliwaomba radhi, nikawaambia kitabu chetu cha Mhubiri sura ya 3 kinasema kila jambo chini ya mbingu lina wakati wake. Kuna wakati wa kusema na kuna wakati wa kunyamaza. Niruhusuni ninyamaze, niwaone familia yangu, niwaone ndugu zangu, niwaone Wakristo wenzangu. Utafika muda nitazungumza na taifa. Sasa leo nimewaona Wakristo wenzangu. Sikusudii kuzungumza mengi zaidi ya shukrani. Nimepata hofu sana, na hofu kubwa inayonikabili sio mimi kuishi gerezani, ila ni Mungu atanipa uwezo gani wa kulipa mapenzi, sala na misaada mbalimbali ya dunia ambayo iliniandama nikiwa gerezani. Watu wengi wamelia na mimi, watu wengi wamelia na familia yangu, watu wengi wa vyama vyote, wa serikali wamefanya sala, wamefunga kwa ajili yangu. Nilishtakiwa kwa kosa zito sana ambalo inawezekana wengine wanaona tu ni ugaidi, lakini hawajui tafsiri ya neno ugaidi. Shtaka lolote chini ya ugaidi lina kifungo cha miaka 15 kwa uchache hadi miaka 30 na hakuna faini. Kwa hiyo ni kosa linaloweza kufunga literally maisha. Lakini nilimwomba sana Mungu anisaidie dunia ijue ukweli kuhusu jambo hili. Natambua wako wengi ambao ndugu, marafiki ambao walishtuka na pengine wakahisi yawezekana jambo hili likawa labda mwenyekiti au Mbowe amefanya jambo fulani hatulijui. Watu wote na watu wengi walikuwa naomba mara kwa mara, toeni Mbowe, futeni mashtaka ya Mbowe. Mimi nilikuwa naomba msifute mashtaka haya hadi ukweli udhihirike. Nilitamani nisikie hao walionituhumu kwa ugaidi watatoa huo ushahidi upi ili dunia ielewe. Kulikuwa kuna mahakama ya mahakamani na kulikuwa kuna mahakama ya umma. Sasa hayo yote tuyaache. Nilishukuru sana niliposikia upande wa jamhuri umefunga ushahidi wake. Kasema Mungu asante, iache dunia iamue kwa ushahidi huu kama kweli nilikuwa gaidi. Watu wamenipa upendo wa ajabu, sijui nitawalipa nini.
Magereza wananiambia tangu tumeanza magereza hii kwa umri wetu wa utumishi hatujawahi kuona mfungwa anayepata wageni wengi kama wewe. Siku ambayo nimepata wageni wengi sana walikuwa 214. Kwa hiyo nikianza asubuhi saa 3 mpaka saa 9 tunapofungiwa, nina mgeni mmoja baada ya mwingine. Ikalazimika kuweka register ya kuandikisha wageni wote wanaokuja kunipa pole. Watu wamelia na mimi. Nimeona machozi mengi, nimeona furaha na vicheko vingi. Lakini miezi 8 haikupotea bure. Nimepata muda mwingi wa kusoma, wa kuandika, na nimepata muda wa kufanya reflection. Nilikuwa na amani kuliko ambavyo ninyi mlikuwa mna amani. Nilikuwa na furaha wakati wote, kwa sababu hakika ni miujiza mingi imefanyika kipindi ambacho nilikuwa gerezani. Watu wanatoka Kigoma wanafunga safari kwa mabasi, wanakodisha mabasi kuja kuniona. Watu wanatoka Kagera, watu wanatoka Kyela. Lakini niseme ukweli moja, baba mchungaji, nikawa najiuliza, fulani mbona sijamuona? Fulani mbona sijamuona? Fulani kaja mara moja tu. Sina register naangalia. Lakini jana nimepata baraka sana. Alikuja askofu mmoja na wachungaji watatu nyumbani kufanya sala na familia. Yule baba askofu akaniambia, nachokuomba kikubwa ukifanye Mbowe, yawezekana utakuwa unajiuliza kwa nini fulani hakuja, ama kwa nini fulani hakuja vya kutosha.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.